Na wakati huu kwa utukufu wako na ishara, sema na mioyo yao, sema na nafsi zao, waponye, waokoe na kuwasaidia kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo Mfalme, tumeomba haya na kushukuru kwa utukufu wako, amen. Chapia Yesu makofi. Fungua Biblia yako na daftari lako sasa unifuatishe. Kaa kwa utulivu sana, kwa sababu unachokifundisha ni kitu kigumu na kimebeba hatima yako. Narudia tena, kile ninachokifundisha kimebeba hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu tunaendelea na ujumbe ambao tumetembea nao tangu tumeanza wiki wa habari ya matokeo ya imani. Kila mmoja awe na daftari lake na kalamu yake. Somo linasema matokeo ya imani. Matokeo ya imani. Nilifafanua vifungu vingi na nilifundisha vitu vingi. Leo tunaanzia pale tulikoishia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo chini unaweza ukapigia mstari halafu ukaandika ajenda ya leo. Ajenda ya leo. Unaweza ukaandika neno hilo, ajenda ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukae rohoni usikie haya maneno, yatakusaidia. Ajenda ya leo tunaendelea juu ya pale tulikoishia. Tasoma kifungu tulichoishia ili nirudi kufafanua vizuri. Nilisema jambo la kufahamu ni muhimu uwe na logos ili upate lema. Nilisema ni muhimu uwe na logos ili upate lema. Ni muhimu uwe na logos ili upate lema. Kwa wale ambao hawakuwepo, acha nifafanue hichi Kiswahili. Nilisema Biblia imegawanyika kwenye makundi makuu mawili. Lazima uwe na logos ili upate lema. Nikasema Biblia imegawanyika kwenye makundi makuu mawili. Nikasema kundi la kwanza ni logos, ambayo ni Biblia nzima kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Hiyo ni logos, maana yake ni neno ambalo nasoma kwa ajili ya kukupa maarifa, Biblia nzima. Nikasema lema ni neno linalofufiwa kwako wakati unaposoma au unaposikiliza saa unayofundishwa. Nikakufafanulia kwa kina, nikasema wakati mhubiri anahubiri, halafu nasema mchungaji kama ameniona nilichokifanya, lile ndiyo lema nalolizungumzia. Manake ni neno linalohusu maisha yako, ni moja kwa moja Mungu anaongea na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usianze kutafuta leo mchungaji ameniandalia somo mimi anihubiri. No, ndiyo lema linakuja moja kwa moja linakuhusu wewe. Nahubiria watu zaidi ya watano, nahubiria watu zaidi ya sita, nahubiria watu zaidi ya saba, lakini hilo neno linakuwa linaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila anayesikia kuna mahali anapata kitu, anaona neno hilo linagusa maisha yake, linagusa ndoa yake. Hiyo ndiyo lema ambayo limefufiwa kwa ajili yako. Na nikasema ni muhimu sana uwe makini unapokuwa unasikiliza neno ama unapokuwa unasoma Biblia. Ndio maana unaposoma Biblia kuna mahali mwingine akielewa kipengele fulani kikigusa moyo wake anapiga msali. Nini maana yake? Hapo ndio Mungu alikosema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kifungu kinasema ni muhimu kuwa na logos ili upate lema. Logos nimekuambia ni Biblia nzima. Bwana Yesu asifiwe.
Ni muhimu uisome hiyo Biblia. Ni muhimu uwe na vifungu ulivyovikariri ndani ya moyo wako ili upate neno linalofunuliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Maana logos ni vile vifungu ambavyo unavisoma kwenye Biblia, vile ulivyovikariri, vile ambavyo viko moyoni mwako. Rema ni lile neno ambalo linafunuliwa kwako kwa wakati huo. Unapita kwenye hali ngumu, unashangaa umechoka na umekata tamaa, lakini unakumbushwa kwenye kitabu cha Isaya, Biblia inasema usiogope. Ni neno ambalo ulishawahi kusoma, lakini linafunuliwa kwako kwa upya kwa wakati huo. Linapoletwa kwenye mawazo usiseme hili neno nishalisikiaga sana, hili neno nishalisoma sana. No, umelisoma sana sawa, lakini ndio limefunuliwa kwako kwa wakati huo, likuvushe kwenye nyakati unazopita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu uwe na logos ili upate rema. Ni muhimu uwe na vifungu vya maandiko moyoni mwako. Ni muhimu ufanye mazoezi ya kukariri vifungu vya maandiko. Ni muhimu uwe msomaji wa Biblia ili upate neno lililofunuliwa kwako linalokupa kujua uko kwenye wakati upi, kwa sababu ili ujue kilichopangwa na adui ni lazima uwe na neno linaloitwa rema. Maana kazi ya rema ndio ufunuo, linakufunulia ujue adui ametega zinaa, linakufunulia ujue adui ametega wizi, linakufunulia ujue. Lakini huwezi pata hilo neno rema likafunuliwa kwako ukalielewa kama logos haipo moyoni mwako, kwa sababu ufunuo unakuja, rema inakuja ili ithibitishwe na logos. Ufunuo unakuja ili uthibitishwe na kile ulichokisoma kwenye Biblia. Ndio maana ndoto ya kweli inayotoka kwa Mungu ukioanisha na maandiko haikatai, na tunazipima na kuzijua ndoto za kishetani kupitia Biblia. Kwa asiyesoma Biblia si rahisi kupata neno linalofunuliwa kwake. Ndio maana nikakwambia uwe na daftari. Nini maana yake? Kuna vifungu nakwambia andika, na kuna vingine sisemi, ila wewe moyoni mwako unaona kimekugusa, hicho andika, alafu weka alama ya tiki. Kile kifungu nachohubiri unashangaa kimegusa moyo wako, kiandike kama nilivyosema, halafu pigia tiki. Itakuwa ishara ya kukujulisha hata unapotoka nyumbani kwamba Mungu leo alisema mimi na alisema na mimi nini kwenye neno la leo. Unapoangalia zile tiki ulizopiga unajua Mungu alisema na mimi hapa. Unarudia vile vifungu unavisoma, Mungu alisemaje? Inakusaidia kujua Mungu alitaka nini na Mungu hataki kitu gani. Naelewa nachoongea sasa? Umepata ufahamu eh? Hai, naomba tuendelee sasa. Naomba tuendelee. Kipengele kinachofuata leo, ajenda ya leo. Unapopata neno lema liweke ndani ya matendo. Hapa sasa ndio tunaanza kuandika. Fungua Biblia kitabu chako sasa. Fungua daftari lako. Hapa ndio tunaanza kuandika. Narudia tena kwa mara ya pili. Unapopata neno lema liweke kwenye matendo. Umepata neno lema liweke kwenye Sio ni watu wakiandika kwa wepesi hapa. Narudia tena, unapopata neno lema liweke kwenye matendo. Nakagua watu ambao hawaandiki na wafukuza. Wale ambao hamna madaftari leo nawatimua kabisa. Wewe unaandika wapi? Andika haraka. Unapopata neno lema usisahau, unapopata neno lema liweke kwenye matendo. Junior unaandika wapi? Unaandika wapi? Nionyeshe unapoandika. Na wewe huyu mpe daftari, huyu unampa daftari na peni, huyu daftari mpe na peni. Achore hivyo hivyo. Kamwambie baba aliyekunyoa hivi akakutoa haraka sana. Sawa. Wewe mama yake si uko hapo? Ni kitu unaruhusu nini? Sasa tutamuombea afunguliwe saa ngapi na kati umempa shetani kichwa? Wewe daftari liko wapi? Wewe daftari lako liko wapi?
Daftari lako na wafukuza wote nje. Daftari la nani? Wewe, hili daftari la kwako ndio hilo au la kwako ameliacha? Wewe la kwako ndio umeliacha au wewe mwandiko wako hauujui? Haya, angalia huo mwandiko. Wote ni mwandiko wako. Masa nitakufukuza, usinichezee akili. Sawa? Unanielewa nachoongea mchungaji? Nitakutimua, usinichezee akili. Nampenda mtu anayesema ukweli, nachukia. Sawa? Afu ushakuwa wewe sio mtoto. Sawa? Marufuku kuja kanisani bila daftari. Wewe nitakutimua kabisa. Usinichezee akili, sawa? Nakasirika mimi mchungaji. Sipendi hicho kitu. Sijaona unaandika wapi Glory. Na leo nilipotaja kifungu umeandika wapi? Sawa. Mama Masa bado unanionyesha. Uchiona wa kuna saa unakiweka chini kinacheza. Na wewe ununua daftari. Saa kinacheza unaandika. Ambaye hajui kusoma na kuandika, una simu yako rekodi. Na wewe unaandika baba. Haya, asante. Funua, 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 funua. Funua. Sasa usema wewe ni ndugu yangu tu, hamna cha undugu sasa Mungu wako. Wapi umeandika? Nini? Unaandika wapi? Hivyo wewe Wilson, wewe na wewe unafuata wewe, nitakutimua na wewe. Unajua unaniuzi. Unajua kwa nini nasema hivi? Hivi wewe unakaa Kariakoo unapigwa kiyoyozi, shati zuri, daftari la Mungu linakuwa hivi, liko uchi, daftari la Mungu lina jarada hilo la hebu funua nione huko. Kwa nini halina jarada? Daftari jipya hamna. Na daftari la Mungu linakuwa uchi hivi wewe kule Kariakoo safi. Wewe si unakunywa chai kila siku wewe? Zile hela za chai kuanzia kesho anza kufungia zile hela za chai, nianze kuona daftari zuri. Kaunta buku tena sio vidaftari vidogo, wewe unatakiwa kaunta. Heshima kama hutaki kaunta, ulipendi nunua diary kama hizi. Nunua hata daftari la shilingi 5,000 kwa ajili ya Mungu. Mnakula tu zote. Mama andika. Asante. Asante Mama Wilson. Nawe kiko uchi hicho kidaftari. Fungua nione. Mama Wilson, unaniuzi, unajua unajenga kule nyumbani. Chukua zile hela za ujenzi kanunue daftari la Mungu. Sawa? Tunaenda pamoja. Afu nyinyi watenda kazi utakuwaje na kidaftari kiko uchi hivi? Jamani, angalieni hichi kidaftari mpaka huko wanawacheka hichi kidaftari hichi kweli. Nashindwa na Joshua hapa, peni hatuli tunaandikia. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Amkikasirika sawa, lakini mimi nawafundisha iwasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mnanichukia? Wangapi wananichukia? Nyosha tu mkono kwa uaminifu kwamba basi mimi nakuchukia. Mimi nikufungulie mlango uende. Na wengine tangu nimewakemea hapa sura kama bumunda. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuendelee, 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 tuendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapopata lema au neno lema, hakikisha hilo neno unaliweka kwenye matendo. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 22.